Hapo.
Wallahi zamani nilikuwa si mnywaji maji sana, lakini mara mbili tatu nishaona hospitali nikaambiwa damu yako nzito, kwa sasa nakunywa maji sana kiasi ambacho mpaka nikaenda kumsaidia mtu damu, ikachukua dakika 15 kutoa damu, nikaambiwa damu yako nzito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kutoka pale nikawa nakunywa maji sana, hasa nikiamka asubuhi kabla ya kula na kunywa maji mengi, mfano jagi zile mbili au moja kubwa, ili vile vile nisile sana na vile vile na maji mengi.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Usile sana.
Na nilikuwa mara nyingine nakuwa na maji na tabia kunywa maji asubuhi kabla kula chochote, ambayo inasaidia vile vile kuclear tumbo, tufahamu.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo na kila nikipata muda kwa na kunywa maji. Kwa hiyo asubuhi, mchana na usiku kabla ya kula, na vile vile nikipata time wote na kunywa maji. Najitahidi sasa kunywa maji kiasi ambacho nilipokwenda tena kumsaidia mtu damu au kusaidia damu au kutoa damu, basi nikaambiwa sasa hivi damu yako nyepesi.
Iko nyepesi. Sawa sawa. Pale yani maana tumezungumzia kwamba kwanza tutapata faida kwamba ukinywa maji kabla ya kula kuna sumu ambazo zinatoka. Na je, kabla ya kulala vipi? Una utaratibu wa kunywa maji?
Naam, na kabla kulala na kunywa maji
Unakunywa maji. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kwa siku unaweza kutimiza hadi chupa mbili au tatu za drop.
tuseme kama mbili.
Kama mbili. Sawa sawa. Shukrani sana Sheikh.
Asante, shukran.
Nini? Asante sana. Barakallahu fik. Tumepata kujifunza mengi kutoka kwako, lakini usituache mkono, uendelee kutufunza.
Na katika Qur'an anasema waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kuwa na uhai.
Naam, naam. Kuna uhai.
Basi akawakae wakaamini kwamba kila chenye uhai basi kinategemea maji.
Naam. Naam, naam. Kwa hiyo yani maana kwamba kila siku yani ni maji yawe utaratibu wetu wa kila siku kunywa.
Na maki kila kitu, kwa binadamu, ikiwa nyama, ikiwa mimea, ikiwa chochote kinategemea maji ili kikue.
Sawa sawa. Shukrani sana. Barakallahu fik. Ndugu mtazamaji, tumemsikia nafikiri Sheikh hapa, lakini Al Rahma Hospital itamzawadia zawadi ndogo sana hii ya maji, lakini natumai kwamba itamletea manufaa katika mwili wake. Kwa hivyo Sheikh Ahmad bin Haidar, Al Rahma Hospital imekuzawadia maji hii, na kuna stika hapo inaelezea faida ya kunywa maji, lakini pia huduma zetu zote ambazo tunazo zipo hapo.
Asante.
Kwa hivyo shukrani sana.
Asante sana, na hamna zawadi iliyokuwa ndogo.
Naam.
Wazungu wanasema it's thought that counts.
Naam.
Ile kufikiria mtu basi ndio ile ni muhimu, na sio kitu ulichompa mtu.
Muhimu. Sawa sawa. Sawa sawa. Shukrani sana Sheikh.
Asante, shukran, jazakallahu khairan.
Asante sana. Inshallah. Asante.